Is going to default on our international debt obligations.
Now, National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah finds himself embroiled in battles with a section of Kiambu's leadership who accuse him of sowing discord with the Kikuyu MP facing criticism from the members of the County Assembly in Kiambu, who say he's undermining them and fueling wrangles. His most recent conflict involved a public altercation with some MCAs supporting Kiambu Governor Kimani Wamatangi. At a function in his constituency, the MP confronted the MCAs directly, accusing them of neglecting their duties by blindly aligning themselves with Wamatangi's agenda. The MPs claimed that the MCAs have disregarded their oversight roles and are now following the governor in all the meetings across the county. But the MCAs have shot back, accusing Ichung'wah of disrespecting them and allegedly being a divisive figure in the county.
Ningependa kuongea na mbunge wetu wa Kikuyu. Wakati mlikuwa kwa serikali ya Jubilee, mliambiwa mkiwa na mbunge wale wowote, mkasema mmeitwa tangatanga, na mkasema hamtaachilia rais wetu wakati alikuwa deputy, na mkasema ya kwamba hamtamwachilia hata mkiitwa tangatanga. Leo hii tunawaambia kama ma MCA wa Kiambu, na sisi pia hatutaachilia gavana wetu Kimani Wamatangi.
Si kazi yetu ni kuangalia assembly. Tunaweka budget, governor anakuja anafanya, na sisi tunaangalia vile anafanya vizuri. MP amechaguliwa aangalie mambo ya national government. Mimi nauliza MP wa Kiambu wengine wanataka nini kwa governor Wamatangi na assembly ya Kiambu?
Kwa hivyo sisi tunasema Honorable Thogori, watu wa Kabete wamesema ambao walikuchagua, tuendelee.